Maiki moja mbili huwezi kubeba. Mshike maiki. Kumbe ndani utaoaje wewe?
Ongea, ongea, ongea mama.
Sawa. Mi nashukuru sana kwanza kufika hapa na kukamilisha jambo letu. Kitu tu ambacho nataka niseme kwamba hii ni stand up comedy na grow sana. Nimefurahi kuona kama tumefikia hatua kama hii. Kikubwa zaidi nahisi tarehe 26 ndio itakuwa siku ambayo itakuwa ni siku yenyewe sasa ya jambo letu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kuchukua tiketi waje. Labda nimpe challenge Saidi. Ama unasemaje baba yetu?
Mpe challenge mwewe.
Nimpe challenge.
Eh.
Unanipenda?
Ndio.
Okay. Kama unanipenda, uko tayari kunyoa hizo nywele?
Na kipara, nanyoa.
Anyoe hizo nywele.
Anyoe nywele.
Kama asipoweza kunyoa, basi mimi nimpe challenge.
Eh.
Achekeshe kunizidi. Ila nikichekesha kumzidi, yani sio ndo aitakiwa sijui afanyeje.
Eh, wewe ndio utakuwa umemuoa.
Labda anipe hela mshahara wake atakaolipwa nilipwe mimi.
Na hela zake bado nimempa advance. Kwa hiyo kama unakubaliana hii kama unanjua kwa kamari.
Hela itakao
Kama unakubali hiyo kamari, ina maana hii tiketi unatakiwa nikupe wewe.
Kwa hiyo watu waje, sawa, hapa kuna harusi, kuna kuchekesha, si ndio?
Eh. Eh.
Amesema ananipenda, si ndio?
Eh.
Cha kwanza anyoe hiyo nywele.
Asiponyoa.
Kama hata hiyo ni swala la kwanza. La pili, kama kweli Saidi ni mchekeshaji, achekeshe kunizidi mimi.
Sawa.
Asipochekesha kunizidi, I mean hela yake iliyobaki nachukua mimi.
Eh, hiyo umekubali hiyo? Usikubali kwenye kamera eti baadaye uje unibembeleze tumalize.
Hiyo watu wanunue tiketi kwa halali, watu wanunue tiketi kwa halali.
Mbona mnanivuta?
Unamuogopa?
Unaniogopa?
Maliza kuongea.
Nisaidie. Ndio hivyo, yani kwamba nikichekesha kuzidi ile iliyobaki nachukua mimi.
Hiyo nimeshapitishwa hiyo.
Sawa, endelea.
Pitisha. Mwasibu umeandika hiyo?
Nimemaliza.
Faki. Umeshaandika mima? Umeandika?
Tarehe 26 kila kitu kitakuwa wazi.
Okay, tarehe 26 Mlimani City.
Sawa.
Eh?